Benchi anaweza kwenye mzunguko kaa na waangalia kaka zake wanafanya nini. Mwisho wa siku anakwenda kuchukua nafasi na yeye.
Bana, tulizungumza mara mwisho mara baada ya kukuuliza kuhusiana na Fred Michael Kouablan na ukadai kwamba amenyakuliwa fasa na USM Alger, lakini mshikaji yupo hapa Bongo na ameonekana akifanya mazoezi na Pacome, Djigui Diarra, na kwenye moja ya mahojiano ambayo amefanya amezungumza kuwa anajiandaa kujiunga na Young Africans. Lipi ambalo unalo la kuzungumza? Awali tulizungumza na ukasema USM Alger wamemnyakua mchezaji huyo.
Ndio taarifa zilizokuwepo, lakini sisi tumuombee dua kwa sababu ndo kazi yake. Kama anaweza akapata riziki kwingine, hiyo ni hali yake. Maadamu maisha toka katika mikono yetu, tukiwa tuna ugomvi naye, hatuna ubaya naye, anaamua kutafuta riziki sehemu nyingine. Na mimi jana katika mitandao katika kupitia na mimi nimeona kama itapatikana namna hiyo, wenzetu watakuwa wanapata bahati ya kupata natural striker namba 9 kwa sababu hawana kabisa natural namba 9 Yanga hawana.
Yule Mpumelelo
Striker kabisa hamna. Yupi? Yule mchezaji wa pembeni. Yule tu kwa sababu amebadili matumizi. Mwalimu kaona kwamba pembeni toka nina watu wengine, njoo kae katikati. Lakini natural namba 9 kabisa Yanga hawana.
Wanajiana watu wasibaleke kama wewe unamzungumzia ni wa pembeni. Jiani
Sasa hatujamuona uwanjani, hatujajua matatizo kama ataisha leo. Ndio maana Yanga anatafuta plan B ya kuja kureplace lile tatizo lisiwepo, huenda labda kuna shida. Shida wachezaji wa Kikongo wanakuwa si wachezaji wa klabu, wanakuwa ni wachezaji wa watu. Kwa hiyo yule mtu anayemiliki mpaka umalizane naye, ulizikane naye, mnaweza mkachukua hata miaka mingi mnajadiliana. Sasa mambo kama hayo naweza kuona labda wametafuta namna gani. Lakini Fred mimi nitabaki kuwa ni shabiki wake, ni striker aliyokuwa mzuri. Pia kwa namba 9 labda atazidiwa labda Mkwala, anaweza akazidiwa labda na nani mchezaji wetu mpya huyu Ateba, lakini natural namba 9 Fred siwezi kumtoa.
Vipi kwa mchezaji Kibu Dennis, mkandaji Prosper, namtazama vipi kwa sababu alikosa pre-season, lakini tunaona namna ambavyo mwalimu anampa nafasi ya kuhudumu na kile anachowapa ninyi wana Simba mnakitazama vipi?
Kibu Dennis ana kitu, na mwalimu ndio maana anajaribu kumwamini, kumpa nafasi, ajaribu kurejea kwenye ubora wake aliokuwa nao, ajaribu kubadilika kulingana na mfumo wake alivyokuwa. Ndio maana anajaribu kujitahidi kumpa nafasi, lakini kama atazidiwa na vijana wadogo itabidi akae, kwa sababu mwalimu anafanya juu chini, ile speed yake aliyokuwa nayo na pumzi yake na stamina yake ya kwenda mbele na kurudi kuja kusaidia ukabaji na kupeleka mpira mbele, mwalimu inamshawishi kumpa nafasi mara kwa mara kumwangalia na baadhi ya wachezaji wengine. Kwa hiyo ni kazi iliyobaki ni kwake na yeye kumshawishi mwalimu kama mwalimu anavyomshawishi kukaa ndani ya first 11 yake.
Wengi wanaizungumzia Simba vizuri, hususan wana Simba wenyewe, kwa namna ambavyo unatazamia mechi ya kirafiki hii na pengine labda kukawa kuna mechi nyingine kabla ya break ya national team haijapita. Nini ambacho unakitazama sasa kwenye michuano ya shirikisho Afrika? Ni kwamba mnapata kipimo sahihi cha ninyi kuwapa nafasi ya kuitazama taswira ya huko mnakokwenda, wapi mtaelekea, wapi malengo yenu yanatizamia.
Na ni kweli hapa katikati lazima tupate mechi nyingine ya friend match ambayo itakuwa ni bora zaidi kama hii. Al Hilal ni timu ya siku nyingi, ni timu kongwe, ni timu yenye jina labda kwa watu wasiojua. Alafu sasa hivi bahati mbaya au nzuri inamilikiwa na mtu mwenye pesa nyingi sana. Angalia watu waliokuwa nao. Kwa hiyo sisi tumepata kipimo sahihi kwa kutaka kuangalia tunakwenda kukutana na timu tunakwenda kukutana nayo katika shirikisho. Ni timu iliyojipanga, ni timu iliyokuwa ni ngumu. Al Hilal Tripoli wamesajili wachezaji wengi walio bora barani Afrika, zaidi ya wachezaji 6 au 7, nao wamejaribu kujiimarisha na kutaka kurejea. Siasa iliyo bora imerudi kwenye mpira, kila nchi inajaribu kutafuta uwezekano wa kuwa katika vilabu vyake kuwa bora waweze kuendelea kucheza mpira, lakini sisi tunaona kubaki ndani ya siku 17 bila kuwa na mechi nyingine yoyote, nafikiri viongozi watafanya juu chini kuhakikisha na timu hata kusafiri kwenda kucheza timu yoyote nje bado kuzidi kujiimarisha.
Mmecheza na APR na mkawafunga, wanashiriki klabu bingwa barani Afrika. Mmecheza na Al Hilal pia mmetoka nao sare. Ni kiashiria kizuri cha nyinyi kuitafuta fainali ya kombe la shirikisho kama ambavyo mmekuwa mkijinasibu kuwa pengine labda mnaweza mkalibeba kombe hilo kwa raundi hii.
Bahati nzuri mashindano ya kafu sisi tunaweza kusema labda tuna unasaba nao, lakini ukweli ni kwamba mashindano sisi ni ya kwetu, hatuwezi kuhofia, tuko sawa. Na ndio namuona Al Hilal amejaribu kutafuta timu iliyo bora.
Mwenye mashindano yake, mwenye uzoefu na yale mashindano, kuja kufanya angalau mechi ya kirafiki, kuangalia nao mapungufu yao yalivyo, kucheza na timu iliyo bora inayojua mashindano haya. Sisi hatujisifii wana Simba wala kulinga, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kikubwa zaidi kwamba tuna wachezaji wazuri wenye uwezo wa kupambana. Shukrani zangu zote ziende kwenye uongozi wa klabu ya Simba na mwekezaji wetu Mohamed Mo kwa yale aliyofanya mwaka huu, yameonekana dhamira yake, makusudio yake. Tuko pamoja Simba, tuko sawa.
Neno kwa heri ni neno gumu sana kuiacha familia ambayo
Ya taifa wamefanya makosa makubwa kumwacha Aishi Manula kwenye kikosi chao.
Manula.
Ni golikipa aliyeonyesha kwamba alikuwa yuko ana utimamu na yuko tayari kuitumikia. Tofauti ya Simba, Simba ina magolikipa zaidi ya magolikipa wanne. Unaelewa? Kwa Simba sisi bado tunamwandaa Aishi Manula awe bora zaidi. Mwalimu akipenda anaweza kumtumia, hatuna mashaka naye kwa uwezo wake, pamoja kwamba kuna ndo tofauti yake unaweza ukaona kati ya magolikipa wa kigeni na magolikipa wetu. Ukiangalia juzi mwalimu alikuwa anamkumbusha Aishi Manula Simba wakati inapushi ama aina ya mfumo mwalimu Fadlu Davids kwamba timu inapopush, kwa sababu inapobadilika kutoka katika 442 kwenda kwenye 352, kwamba golikipa utakuwa umove, uliacha goli kidogo usogee mbele wakati timu ina nini?
Davis 5 Inatafuta mpira, inamiliki mpira.
Wakati inamiliki ino mpira. Kwa hiyo unajaribu kupunguza ule uwanja kuufanya kuumiliki nyinyi. Kwa hiyo ni matofauti madogo madogo, atakopi na mwenzake kwa sababu mwenzake ni golikipa mkubwa, CV zake zinajieleza, tuko pamoja. Kwa hiyo tunaingia uwepo wake ndani ya Simba Sports Club na magolikipa wengine.
Mliokuwa mkiyazungumza kuhusiana na mchezaji huyo mmeyaweka pembeni sasa na kuacha mpira uzungumze hayo mengine yaliyopita, si nduele mnaganga anayokuja.
Aishi Manula ni mwajiriwa wa klabu ya Simba, ni lazima atumikie klabu ya Simba, ndio inayomlipa mshahara, na Simba itakayenufaika kutokana na Aishi Manula na Manula anufaika kutokana na Simba Sports Club, ndio maana yuko kwenye kikosi cha Simba, tunaye pamoja.
Mshambuliaji hutambulishwa na ufungaji wake wa mabao. Leonel Ateba kwenye uwanja wa Kino Boys, mechi ya kirafiki, mechi yake ya kwanza akiwa na uzi wa mnyama, anapachika bao pekee ambalo limeifanya Simba iondoke na sare katika uwanja huo. Unamzungumziaje Leonel Ateba? Ulimtazama vipi kwenye game ya kirafiki kwa dakika ambazo alikuwepo uwanjani kuvuja jasho kuhakikisha kuwa Simba Sports inaondoka ikiwa kifua mbele?
Mimi Ateba nimemwangalia vizuri sana, ni mchezaji wa aina yake. Mimi sitaki kuzungumzia namna gani alifunga ile goli. Mimi nazungumzia kifundi, kitaalamu. Ni namna gani mikimbio aliyokuwa nayo na namna gani anavyoweza kujiposition. Hakika yule moja kwa moja ni professional katika striker. Mimi nahisi watu wawili hawa, Steve Mukwala na Ndolo Ateba, ni kwamba tumebahatika kupata wachezaji ambao tumuombee Mwenyezi Mungu wakae kwenye ubora wao kama tulivyokusudia.
Leonel Ateba.
Lakini kikubwa kilichonifurahisha mimi ni aina gani anaweza akajiposition ndani ya boksi, ni aina gani katika mikimbio yake akiwa hana mpira. Vitu hivyo vya kiufundi sana brother. Unaweza mikimbio ile kasababisha akafunga yoyote tofauti na yeye, kwa sababu miondoko yake inasababisha kuondoka na beki tatu nne wakati hana mpira, kwa hiyo anaacha nafasi kwa watu wengine. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mtu aliyempoint kumleta katika Simba Sports Club amekuwa mchezaji ambaye wa aina yake. Kwa hiyo tuko sawa sawa. Kwa hiyo tuna wachezaji wa mbele wawili wakiwa bora, ikiwezekana tutawatumia wote kwa pamoja, itakuwa balaa hilo.
Yaani Dese Mukwala, Ateba wote kwa pamoja.
Itakuwa balaa ile. Itakuwa balaa hiyo. Kuna mtoto mmoja ana miaka 17 tu.
Nani huyo tena?
Lezi Chasambi. Yule mtoto ni hatari aina nyingine. Yule kama Lionel Messi ndani ya Argentina. Mtoto anakuja vizuri, ameonyesha uwezo wake aliokuwa nao, kama kwamba jamani na mimi nipo. Tatizo kama mnashindwa, mwalimu, mnashindaje kuwaita wachezaji kama wale timu ya taifa, kuwapa nguvu, kuweza kwamba sasa ongezeni juhudi mje huku.
Mwalimu asimsahau bwana.
Mnashindwaje kufanya vitu vya namna hiyo? Mnashindwaje?
Pengine ni matazamio ya mwalimu, ataangalia kwa